Dozen Selection.
Pole.
Asante, asante sana.
Okay, sawa, tuambie sio kwa jina kwa watu ambao kufahamu.
Okay, kwa majina naitwa Ibrahim Urasa known as Little Boy. Yani mshindi wa pili kutoka Unitalent Show Season 4.
Okay, sawa. Kwa kile ambacho kimetokea pale, naweza nikasema kati ya watu ambao walikuwa kila mtu anawaza kwamba atakuwa mshindi ni huyu, si ndio? Hali imekuwa tofauti. Unadhani nini ambacho kimekuangusha kushinda kuwa mtu wa kwanza?
Okay, kusema ukweli hakuna kilichoniangusha, lakini pia vile vile wametaka kubalance. Yeah. Kwa kitu ambacho nime experience leo wametaka kubalance because ukiangalia Unitalent Show hakukuwahi kuwa mshindi wa kwanza wa kike ukijaribu kufuatilia. So yeah, so she's the one and she's the first one, she's my sister. Yeah, and she won. So
Ukisema unataka kubalance, it means kwamba kuna fairness imefanyika, sio reality. Sasa ukisema kwamba wametaka kubalance,
fairness imefanyika. Yeah.
ila sio kwamba vile ambavyo unadhani kwamba you deserve to be number one, right?
Always we deserve to be number one. Yeah.
Okay.
Lakini yeah, hivyo.
Okay, sawa. Wewe ni by the way, watu walikuwa wanadai kwamba wewe unaweza kuwa mshindi na baada ya mshindi kutangazwa pale umeonekana kama like haujapendezeshwa na ile moment, umelia pale kwenye stage. Sasa unapotuambia kwamba watu wamebalance, kama unatuchanganya kidogo.
Okay, nimefanya, namshukuru Mungu cha kwanza. Yeah, namshukuru Mungu kwa sababu kitu nilichokifanya kitu kikubwa sana. Na nimefanya hivi kwa ajili ya familia yangu kuibadilisha na kwa ajili ya jina langu pia. Yeah. So yeah.
Kitu gani ambacho kimekuuliza sana sana kwenye stage pale?
I deserved to be number one.
Ah, okay.
Yeah, as you saw to the crowd nini, I deserve.
Na ulivyotoka nyumbani ulikuwa unatamani kwamba mimi ndio namba moja, sio?
Yes.
Unahisi umeonewa kuwa nafasi ya pili?
Ah, siwezi nikazungumza hilo. Siwezi nikazungumza hilo, lakini kwa kutumia busara zaidi ni kumshukuru Mungu. Yeah, kwa nafasi.
Kitu gani ambacho unahisi kilikuwa kinakufanya wewe uwe namba moja?
Hey. Kipawa Mungu alichonipatia na ile grace na neema Mungu alionipatia kuweza kuonekana mbele ya macho ya watu ndio kilichonifanya hivi.
Unahisi Grace amekushinda sehemu gani?
Grace hajanishinda sehemu yote. Yeah, niseme tu hivyo.
Okay.
Yeah.
Kutoka moyoni kabisa, tuambie mshiriki gani ambaye pia sana sana ulikuwa unamhofia wakati kwenye mashindano?
Okay, sawa, umekuwa
Ingia finali.
Untouchable.
Untouchable.
Yeah, Untouchable.
Na sio Grace.
No, Grace akiwepo. Grace pia akiwepo. I say hii ngoma inafanya. Yaani serious.
Okay, sawa, wewe ni moja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kurekodi, sawa, kwa mtayarishaji namba moja naweza kusema hivyo Tanzania kwa sasa, Zombie.
Grace akiwepo.
Mfano ukapata wish ya kutuma salamu kwa mastaa kaka zako, dada zako ambao tayari wameshapata majina, ni nani ambao ungependa ashiriki kwenye EP yako? Pengine akakusikia leo hii hapa na akasema kwamba okay, fulani nitakubless hili.
Ah, I say. Kwa hapo kaka Mario. Mario.
Unapenda sana mapiano, right?
Yeah, I always do and I love amapiano and I do it.
Una ngoma ambazo umeimba za mapiano za kwako?
Nimeshaziandika. Ni kazi tu ya kwenda studio tu basi.